Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na Simba kufanya moja ya usajili babu kubwa katika bara hili la Afrika. Ifahamike kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Simba mara baada ya kutangaza kumuuza mchezaji anaofahamika kwa jina la Rally Bwalya katika klabu ya soka ya Amazulu ya Afrika ya Kusini, basi Simba wakaamua kuingia sokoni kwenda kumtafuta mbadala wa Luis Jose Miquissone. Ifahamike klabu ya soka ya Simba imefanikiwa kuikamata sahihi ama imefanikiwa kumsajili Augustin Okrah, ambapo mchezaji huyu anatokea katika nchi ya Ghana. Kwa sasa Augustin Okrah ana umri wa miaka 28. Augustin Okrah ana uwezo wa kucheza kama kiungo mshambuliaji, ana uwezo wa kucheza box to box kiungo, yani namba 8, namba 10, bila kusahau ana uwezo wa kucheza winga ya kulia, yani mshambuliaji nambari 11. Mchezaji huyu amesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba na wachambuzi wengi wa soka barani Afrika wameweza kuliripoti hilo, kwa sababu ukiangalia Augustin Okrah ameweza kuondoka katika nchi yake ya Ghana kuelekea katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuja kukamilisha usajili wa kujiunga na kikosi cha Simba. Ifahamike mchezaji huyu mwenye CV kubwa barani Afrika alianza kucheza soka tarehe 1 Julai katika klabu ya Asante Kotoko ya Ghana, lakini ameshawahi kucheza katika vilabu vikubwa ulimwenguni. Tukienda kuongelea klabu kubwa duniani ambayo amewahi kuichezea ni klabu ya soka ya kule nchini Sweden, ambapo klabu hii inafahamika kwa jina la BK Häcken, lakini hakuchezea tu Sweden, hadi India amewahi kuchezea klabu ya North United. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amezunguka katika mabara mengi. Ukiangalia Sweden inapatikana bara la Ulaya, North United katika nchi ya India inapatikana katika bara la Asia. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu taarifa zinadai kwamba amesajiliwa na atakwenda kuvaa jezi namba 8 iliyokuwa ikivaliwa na Rally Bwalya. Kwa upande mwingine mchezaji huyu Augustin Okrah ni mchezaji ambaye anajua sana. Cha kwanza ni fundi sana anapokuwa uwanjani, ana kasi, yani ana kasi, ni mwepesi. Okrah ananyumbulika, yani ni mchezaji ambaye yule anajua kuchambua wachezaji, anatani huku zile feinting zote anajua kupiga, na ukiangalia anajua kupiga mashuti nje ya boksi na ni hatari sana kwenye swala la kudribo mpira. Kwa upande mwingine, hasira hizi za Simba kumleta mchezaji huyu mwenye sifa zote zimekuja. Hii ni mara baada ya klabu hiyo vile vile kumkosa Victoria Naiba, ambapo kwa mwingine wa Okrah ana uwezo wa kucheza katika hizo nafasi na mpaka anaondoka katika klabu ambayo alikuwa akiitumikia msimuni, klabu ya soka ya Bechem United iliyopo nchini Ghana. Na mchezaji huyu ndani ya msimu tu tunavyoongea akiwa ni kiungo, amefanikiwa kucheza michezo 31 na amefunga mabao 14. Tunaangalia ni kiungo ambaye anacheza nafasi za chini, yani nambari 8, nambari 10, lakini katika mechi 31 katika ligi kuu ya nchini Ghana amefanikiwa kufunga mabao 14. Na katika kikosi cha Ghana katika AFCON zilizofanyika nchini Kameruni, mchezaji huyu aliweza kuitwa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana CV kubwa, ana uwezo wa kucheza katika timu ya taifa ya Ghana na wakina Asamoah Gyan na baadhi ya wachezaji kama wakina Thomas Partey. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Simba wamelamba dume kweli kweli. Hakika Simba kwa upande mwingine kwa sasa wameamua kufanya sajili ambazo zitakwenda kushtua Afrika nzima. Mpaka sasa Simba wa mchezaji wa kwanza ambaye ameshamtambulisha ni Moses Phiri, na taarifa zinadai kwamba mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Okrah atakwenda kutambulishwa siku za karibuni, kwa sababu Simba inataka kuingia pre-season mapema kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Huyo ndio Augustin Okrah ambaye ameweza kuwasili katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kukamilisha usajili, na yeye mwenyewe ameweza kusema kwamba Simba ni timu kubwa ambayo inashiriki mashindano makubwa.
Ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo amekuja kutafuta changamoto nyingine na kufanya vizuri kwa Simba ndipo kuonekana kwake. Kwa hiyo atajituma na atafanya kazi kwa asilimia zote kuhakikisha Simba inakwenda kutwaa vikombe barani Afrika. Hiko ndicho kilichojiri kwa Simba kukamilisha usajili wa Augustin Okrah, mwinga mshambuliaji na kiungo mshambuliaji wa kimataifa kutokea katika nchi ya Ghana. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana Simba kukamilisha usajili wa mchezaji huyu. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Asante, bye bye.